Visa na mikasa mara nyingi husadifisha majina ya maeneo husika. Jijini Dar es Salaam lipo eneo maarufu linaloitwa Uwanja wa Fisi. Eneo hili limejijengea umaarufu mkubwa kutokana na kuwa na sifa za kipekee na za kutamausha. Zaujia Swale ametembelea eneo hilo na kukutana na wazawa wa Uwanja wa Fisi, na hii hapa ni simulizi yake.
Uwanja wa Fisi Tandale jijini Dar es Salaam ni eneo maarufu katika jiji la Dar es Salaam na umaarufu wake haujaanza sasa, toka miaka ya 60 huko nyuma. Je, wajua kwa nini mahali hapa paliitwa Uwanja wa Fisi? Kuna stori yasema ya kwamba kulikuwa na pori kubwa na fisi wengi. Je, stori hiyo ina ukweli wowote ama nini chanzo halisi cha kuitwa eneo hili Uwanja wa Fisi?
Huu uwanja sio kwamba kuna mafisi, hapana. Uwanja huu umeitwa uwanja wa fisi, ina maana huwa bidhaa zote zinazokuja kama biashara za nyama, za nyama choma, mama ntilie, mama nini, zilikuwa zinasambaa tu hapa. Unaweza kukuta usiku, yani ilikuwa kama ni saa 12 ukipotezana na mwenzio huwezi kumuona.
Kumeitwa Uwanja wa Fisi kwa sababu ya nyama ambazo zilikuwa zinauzwa hapa, ngozi zile. Kuna baadhi wanapenda ngozi, mafupa mafupa yale ya kuchemsha na nini. Kwa hiyo hilo pia lilifanya lionekane kwamba eneo hili liitwe Uwanja wa Fisi.
Vijana wa leo hapa Uwanja wa Fisi wanalifahamu vipi eneo hili wanaloishi?
Ilikuwa balaa, ni kama chinjioni muda mwingine. Humo kuna vitu vingi vilikuwa vinauzwaga humo, mishikaki mishikaki nini zamani, mtu kipita pita.
Kulikuwa kuna mambo ya ajabu sana, ndio maana kukapewa jina la fisi kutokana kwamba yule kiumbe na mambo ya ajabu, basi na hapo jina likatokea.
Uwanja wa Fisi una sifa za aina tofauti na umaarufu wake uliainishwa zaidi na sifa mbaya ambazo ndio zimelipa umaarufu eneo hili.
Waliojaliwa kunywa pombe wanakunywa, waliojaliwa kula nyama wanakula, kama unavyojua tena pilika pilika zake. Lakini zamani ilikuwa sio hivi. Siwezi nikatembea na pochi. Nitembee na pochi hivi kama hapa paka pale, siwezi. Lazima nitapigwa kisu, lazima nitanyang'anywa. Na mnyang'anya simjui.
Kulikuwa sio sehemu salama, japo kulikuwa kuna watu wanakuja kufanya starehe, ukabaji, wizi wa zairi, watu kuchomana kisu na matukio ya kuuawa kwa watu pasipo kujua nani kamua.
Lakini Uwanja wa Fisi ya jana sio hii ya leo.
Sasa hivi changamoto hizo hakuna, na tunapofika tukimwona mgeni hatumuelewi, tunamuuliza, na kama atakuwa na shughuli ya kufanya basi inabidi tupate address huko alikotoka au mwanafamilia. Kiukweli pako salama. Tunawaambia ambao wanafikiria Uwanja wa Fisi sehemu salama, ni salama salama kupita kiasi. Tunawakaribisha.
Hali hii unaiona sasa ni robo tu ya watu waliokuwepo enzi hizo nyuma katika eneo hili la Uwanja wa Fisi. Biashara mbalimbali zilikuwepo katika eneo hili ikiwemo biashara maarufu ya nyama. Nikiripoti kutoka eneo hili la Uwanja wa Fisi Tandale jijini Dar es Salaam, ni mimi Zaujia Swaleh wa TBC